Tuna taasisi kubwa ambayo imewekeza katika nchi hii, katika wilaya zote za nchi hii, viwanja vizuri vya mpira, lakini ni chakavu. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inashirikiana na taasisi hii ili kuboresha viwanja hivi hasa katika halmashauri ambazo hazina mapato ya kutosha? Lakini swali langu la pili ni tuna wilaya 139 katika nchi hii na ambazo wizara umejibu katika swali lako ambazo zimeanza kufanya marekebisho ni wilaya 6. Je, serikali ina mpango gani hasa katika kuangalia bajeti? Je, mmeshafanya tathmini ya kuangalia bajeti ya wilaya zote, ukarabati wa viwanja ni kiasi gani, ili mnapoelekeza halmashauri ziweze kukusanya pesa kwa ajili ya ukarabati huu? Je, ni kila halmashauri inahitaji pesa gani hasa katika halmashauri ya wilaya ya Urambo?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza, kama ambavyo nilishajibu kipindi cha nyuma, bado serikali inafanya majadiliano na taasisi husika ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kufanya ukarabati na namna ambavyo fedha ambazo tutazitumia zitaweza kurudishwa kwenye mfuko wa umma ambao utazitoa. Lakini lengo hasa ni kwa serikali kutumia mfuko wa maendeleo ya michezo ambao kwa sasa unapata 5% ya mapato kutoka kwenye sports betting. Lengo letu ni kutunisha mfuko ule ili kwa kuongezea vyanzo vipya vya mapato ili kuhakikisha unakwenda hasa kuleta athari chanya kwenye maendeleo ya michezo nchini ikiwamo ujenzi wa miundombinu ya michezo. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari hata majadiliano na taasisi ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja, tutawapa taarifa waheshimiwa wabunge na namna ambavyo tunakwenda kulitekeleza jambo hili. Lakini la pili, kwa sasa kwa mpango huu tulionao ambapo mamlaka husika tulizozitaja mikoa, halmashauri na manispaa zinajenga viwanja vyake vya michezo, wajibu wa kupata gharama halisi ya kujenga viwanja hivyo, kukarabati miundombinu hii bado unabaki kwa mamlaka husika. Na kwa ufahamu wangu gharama zinatofautiana kutoka mamlaka moja mpaka nyingine. Lakini tutakapokuwa tayari na hasa tutakapotaka kuzisaidia mamlaka ambazo halmashauri kwa mfano ambazo hazina uwezo mkubwa wa kifedha kutengeneza viwanja hivi, tutaingia moja kwa moja pamoja na mambo mengine kufanya tathmini ya kiasi gani kinahitajika kwa kila miundombinu ya michezo. Asante.